Naweza sema kama history ni kweli, hiyo history ni sahihi. Lakini kesho kila mwaka una wachezaji tofauti, una mazingira tofauti, na naamini kama huu mwaka tuna kikosi kina uwezo mkubwa, kina uwezo mkubwa wa kufunga kila mechi na kufunga kila timu. Sasa kesho tunajua kama umuhimu wa pointi 3 kwenye mbio zenye tumo ndani za ubingwa. Nishawaambia kesho tunajua timu yenye tunaenda kucheza nayo, physical team na wachezaji wana experience. Wasema kama wamecheza pita Yanga, lakini siwezi kusema, nataka pia niseme kama mchezaji kusema kama mchezaji ni mzuri kama iko kwenye nyingine timu, sio paka akuwa alishapita Simba wala Yanga, hapana. Ni mchezaji kama ni mzuri ni mzuri. Kuna wenyewe wamepita Misri, wamecheza Misri, kuna wenyewe wamecheza Zambia, sasa kuna wenyewe wamecheza na timu zingine za hapa hata Zanzibar. Mchezaji kama ni mzuri ni mzuri tu. Lakini sisi kitu chenye kwa huu mwaka tuna malengo. Tuna malengo. Sasa kwa kusema tufike hiyo malengo, kesho tunapashwa kufanya jitihada zote. Kitu cha kwanza tukuwe na mchezo mzuri. Mimi siko kocha mwenye naamini kama pointi tatu zinakuja zinatoka mbinguni. Hapana. Tukuwe na performance nzuri ndio tutaenda kupata hizo pointi 3. Tusiende tukakaa pale ase tunaweza tuka maybe bahati mbaya tukapiga kona ikaingia hiyo yenyewe. Hapana. Twende kwanza tukuwe na performance nzuri uwanjani, mpira utembee vizuri, tupanue uwanja, tukuwe na movement nzuri, na pia wakati wa kuziwia tukuwe pamoja, tuziwe kama timu na tujue moment za mchezo ziko aje. Kuna hauwezi kaumudu mpira dakika 90, hapana. Kuna sana mwenzako na yeye atakuwa katika moment nzuri. Hiyo tujue moment nzuri ya kwake imefika, tutulie, tuitike kuziwia kama moment yake ni nzuri. Lakini na sisi opportunities za kwetu tuzitumie vizuri. Ni kweli tunaweza kucheza na timu ina wachezaji experience nini, lakini kesho tunaamini kama